Brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Leodga Leonard Kachebonao.
Brother Eddie, hebu niambie wewe kama kijana mdogo umewezaje kutambua fursa ambayo inapatikana huku katika kahawa na ukatengeneza bidhaa kama hivi?
Kwanza kabisa mimi ni director kutoka kampuni ya KPD PLC ambayo inasimamiwa kwa kirefu chake ni Cadres Peasants Development. Sisi ni generation ya pili, maana hili zao la kahawa limekuwa kihistoria na ndio kilimo kilivyo, ni kurithishana na nyie kizazi kinachokuja mkaweza kuangalia miundombinu ama biashara ilivyokuwa set up na generation iliyotangulia, nyie mnaenda nayo vipi. Kwa hiyo sisi ni kati ya vijana ambao tumetokea kwenye familia ambazo zilikuwa zina practice kilimo. Babu zetu wamewarithisha baba zetu na sisi baba zetu wameleta kwenye generation yetu. Lakini tunavyowakuta baba, unaweza kusema mfano wa babu, yeye alikuwa na mashamba, lakini baba yangu amekuja, yeye ametengeneza viwanda vya kuprocess. Hasa ni kazi yetu na jukumu kubwa ambalo tumesikia hapa kwenye hii dira ambayo amezungumzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, value addition, kuongeza thamani katika ili zao. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu kutransform kwenda kwenye roasting na kwenda kwenye instant. Kwa hiyo ninapenda kufanya kilimo cha biashara, lakini zaidi kilimo cha zao la kahawa ndo najishughulisha na hizi fursa rasmi. Huu ni kama mwaka wa 4 nafanya hizi kazi.
Okay, moja ya changamoto ambazo zimeweza kuzungumzwa na mkutano huu umelenga hasa kutatua changamoto ya ajira kwa vijana, na inaonekana vijana wengi wamekuwa hawajachangamkia fursa katika zao la kahawa tofauti na mazao mengine. Unadhani ni kwa nini zao la kahawa limekuwa vijana wanakuwa ni wagumu kuingia ingia?
Ni mindset, lakini kuna factors ama naweza nikasema kuna vitu ambavyo vinakuwa vinahinda vijana kwenda direct kwenye kilimo, kwa sababu wote tunafahamu kwamba kilimo ni gharama, na ukiangalia hii generation yetu, mtu aweze ku accommodate kwanza kununua ardhi then aende kuiandaa kama hilo shamba, lakini ule uvumilivu na ustahimilivu, kwa sababu kahawa sio kwamba ni kama labda nyanya ama ni kama pilipili kwamba ukilima leo baada ya miezi miwili mitatu imekomaa. Kahawa ni kitu ambacho utasubiria kwa miaka mitatu mpaka kikomae kiweze kuchepua vizuri, miaka mitatu mpaka miaka minne. Kwa hiyo kuna some factors nyingi ambazo zina lead vijana kuona bana, hii kitu tuweke pembeni, waende kufanya biashara nyingine ambazo watapata pesa kwa uharaka. Lakini pia na hizi changamoto za kukosa ardhi na pia kuona kama kilimo ni cha wazee. Lakini zaidi serikali inafanya kwa namna yake na imeshaweka initiatives ambazo wamefanya. Ukiangalia serikalini wamesema wana hiyo miradi ya BBT. Tumeona mfano mimi nakotokea mkoa wa Kagera, tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mama Fatma Mwassa ameweza kuandaa eka zaidi ya 400, na pale kila kijana atajipatia bure eka 10 10, then watamsaidia kupanda na nini, yeye ni usimamizi. Kwa hiyo tunahitaji ile pushing kidogo, kwa sababu nchi zote zilizoendelea kuna namna walifanya transformation ile, wakapush hizi generation zao, hata kama wako mbele zaidi yetu, lakini inabidi tuangalie hichi kizazi tunakisaidia vipi. Sasa serikali imeshafanya BBT, sasa kazi ni ya private sector. Ukisema swala la ajira leo ni kwamba changamoto tulionayo wamezungumzia hapo mawaziri na watu mbalimbali. Nchi za Kiafrika sisi kwa asilimia kubwa tunasafirisha kwenda nje ya nchi, inakuwa ni kahawa raw. Kwa hiyo tukisema tunataka tufanye value addition ama kuongeza thamani katika hili zao, litahamasisha zaidi watu kupata ajira. Nitakupa mfano, ukienda nchi za nje kama Uarabuni na kule Asia, labda kwa upande wa Japan, South Korea, wale wana consume sana kahawa, even Marekani na bara la Ulaya. Lakini wana consume vipi? Kule unapata wajasiriamali vijana wadogo, anapata mtaji wa milioni 10, milioni 12, anaenda kununua vile vi espresso machines na vitu vingine, anaenda kusomea barista kozi ya miezi miwili, akitengeneza akauza vikombe vile vya kahawa. Kama umemsikiza kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais anazungumzia wazalishaji wengine, vile vikombe vya kahawa atakaweza kuuza 20, 25 kwa siku, amejitengenezea ajira. Kwa hiyo ile ni self employment, lakini haitokuja kama hatujaweza kulichakata hili zao vizuri, tukaliongezea thamani, lakini zaidi tukawahamasisha hii generation kama hawa vijana, kama hiyo ndo masuala ya ardhi, kupeana hizi ruzuku za mbolea, kuhamasisha vijana kwa kuwapa miche bure na kuwapa elimu thabiti juu ya masuala ya ustahimilivu na uvumilivu, kwamba kahawa ikishamachua utaweza kuvuna hivi na tutakwenda hivi. Kimsingi hapo naona tukiongeza production, kwamba tukawa tuna production kubwa zaidi, yani kwamba ile zamani, unakumbuka mindset ya wakulima wa zamani, kahawa ilikuwa ina fluctuation kwenye prices zake, watu walikata tamaa kwa sababu wakaona mimi kama hili zao nikishalima napata 1000 kilo moja, niweke pembeni nitafute zao jingine, labda kama nitalima ni mahindi na mambo mengine ili niweze kupata hela yangu ndani ya muda. Kwa hiyo tukiweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuhamasisha ili zao kwa kuongeza production kama hivi, kuwapa miche, Kuwaandalia mazingira vijana kama hizi ni ardhi, na tunaweza tukaangalia kimkakati zaidi kwamba wale vijana wanaotokea kwenye maeneo yanayozalisha kahawa tukaweza kuwatengenezea mazingira mazuri ya kuwapa hizi ardhi na umilikishaji wa ardhi waweze kupractice. Alafu hawa vijana wa mjini tuangalie ni namna gani tutaweza kuwaweka kwenye ile value addition. Kama hivi tukishapata instant coffee hubs nzuri ama viwanda vya kuongezeka, roastery za kutosha, hawa vijana wanaweza wakawa zaidi ya Starbucks, yani ikaja kwa sababu hichi kitu kinatengenezwa na utamaduni ili tupate Watanzania wa kunywa kahawa. Mheshimiwa Rais amezungumza zaidi, huwezi kumlazimisha mtu aende kunywa kahawa. Tunachohitaji ni kwamba tukishatengeneza kahawa ikawa ina grade fulani, ikawa kuna zile 3 in 1, unajua zile 2 in 1, unakuta kahawa inachanganywa na labda jani fulani la chai, inakuwa ina mvuto na mtu akiweza kunywa anaona kabisa hapa mimi nakunywa kahawa. Obviously ataweza kulazimika na kushawishika zaidi kwenda kwenye kahawa, na hii itasaidia vijana wengi wajiajiri kwa self, lakini pia private sector watu wanaweza akawapa mitaji vijana, kunaweza kuwa kuna mifumo ya kibenki ikakopesha vijana na wakawa na zile collateral. Kwa hiyo tukaenda kama taifa na zao hili likaenda kwa ukubwa zaidi.